Sababu ya nisumbuke, si kwa sababu nilie, sio kwa sababu uombe Mungu, hapana, ili ujifunze neno lake, ili ujifunze amri zake. Kwa nini Mungu anataka kujifunza amri zake? Sote tu.
Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha.
Bwana asifiwe. Mimi napenda pesa sana, huwa nazitafuta. Napenda kuwa na mashamba. Kule kwetu tunataka kuwa na miraa ambayo ni tunaita asili. Ukiwa na miraa asili wewe ni tajiri. Lakini Biblia imenichanganya hapo, inaniambia amri zake ni njema tena ni zaidi ya fedha. Kwa hivyo Mungu atakuletea shida katika kazi ili ujifunze neno lake, kwa sababu neno lake ndilo linalokusaidia zaidi ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine akasema, akatoa noti ya pesa akaniambia, unaona hii pesa? Si hiyo unatafuta? Hii sio pesa. Akaniambia ukitafuta hii pesa utakufa, ukitafuta pesa na hutazipata. Lakini kumtafuta yeye anayetengeneza pesa, wewe utakuwa tajiri. Akanipa mfano akaniambia, hebu enda kwa Rais kama Ruto, mshikane msalimiane. Akaniambia hatakupatia pesa, lakini atakupatia mradi utakaokupatia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akikutana na wewe akupatia 2000 zitaisha, lakini akikupatia mradi, huo mradi utakuletea pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyotaka tu sisi tuwe. Bwana asifiwe. 75.
75 nasema, najua ya kuwa hukumu zako ni za haki, E Bwana, na kwa uaminifu umenitesa.
Bwana asifiwe. Mimi nimesikia visivyo ama ni imesema Mungu anatutesa katika uaminifu. Yaani unapopitia shida, Baba niombee, Baba nifanyie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naota nikiwa shule, nampigia pastor nimemwambia mimi naota nikiwa shule. Tumeongea, lakini nilikuwa nimeambiwa ukiota ukiwa shule inaonyesha wewe umerudi nyuma. Lakini nilipokusoma kitabu nikajua unapoonyeshwa ukiwa shule, Mungu anakuonyesha uko shule darasa hii. Sasa mimi niko grade 8 katika mambo ya kufundishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama uko grade ngapi ya kiroho ya kufundishwa. Utakapopitia mashinda, ile hatua utakayochukua ndio tutajua uko grade ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tujifundishe neno lake, ndio shida ikija tuweze kujua vile tutakavyojishauri sisi wenyewe. Sio vile utashauriwa na mtu mwingine, ni jinsi utakavyojishauri wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee katika kitabu cha Yakobo 1 kuanzia 2 mpaka 4. Yakobo anasema tunapopitia katika hali ngumu, katika majaribio, tufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi mlipokuwa katika shida mlileta shida sana, ukasema hata Mungu hatutaki, Mungu hatupendi, hii mambo yote imekuja, Mungu ameniacha, hataki kuniona, hata sitaenda kanisani tena, hiyo kanisa haina nguvu, hiyo madhabahu haina nguvu, hata watu wa kanisa wanipendi, hata pastor hanipendi, hata ndio sababu nilitoa sadaka, hata shida ikaja, hiyo madhabahu sio nzuri. Lakini Mungu naye anasema nini?
Kitabu cha unasema Yakobo ngapi?
Yakobo 1 kuanzia 2.
Yakobo 1:2 unasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Bwana asifiwe. Furahini mnapopitia matatizo, mnapopitia test, mfurahi. Na Biblia wakati mwingine ikaa kuchanganya, kwa sababu unapoenda shule wakati wa mtihani, kama mtihani unapoenda kufanya sasa, ndio unaona watoto wengi wanaleta shida sana. Hata wengine wanasoma mashule, wengine wanafanya kwa sababu hawataki kupitia katika masomo, hawataki kupitia katika test.
Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema tufurahie tunapopitia katika hali ngumu, tunapopitia katika shida, kwa sababu unapopitia shida ndipo Mungu anapotokea, ndipo Mungu anapoonekana. Ukisoma hiyo tatu inasema hiyo kufurahi italeta saburi, na saburi itafanya kazi ikamilike, kazi kamilifu. Kwa maana kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Yohana 15 ya kwamba Mungu alikuja kwetu ili kutufanyia pruning, kutukatakata, kusafisha ili tuweze kuzaa vizuri. Kwa hivyo unapopitia katika hali ngumu, unajijaza, unajaza misuli ya roho, unajaza misuli, hauwezi ukatingisika katika hata hali hiyo namna gani, kwa sababu tayari umepitia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona mtu ambaye anaishi miaka mingi, unapomwambia nimepitia hali hii nyumbani kwangu, mume wangu hatupendani, tunapitia hali hii, tunapigana, anakuambia relax. Bwana asifiwe. Unapopitia hali katika shida, ile miaka 5 ya ndoa huwa kuna shida sana. Huwa mtu anapitia mambo mengi, inakuwa ni hiyo sijui kulaana, sijui ni kujielewa, sijui ni nini, lakini kunakuwa na shida sana miaka ya kwanza 5. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni normal. Ikiwa wewe unapitia hayo katika ndoa yako mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hiyo ni normal. Kwa sababu nilikuwa nasema mimi siambiwi, mimi nilikuwa katika kwetu nyumbani sikuwa naambiwa, hata mama yangu hakuwa ananiambia hii, hata baba yangu hakuwa ananiambia hii, lakini unakuta unaanza kuambiwa. Bwana asifiwe. Ninaongea hivi kwa sababu niko na experience kidogo tu, maana niko na miaka 15 tangu nioe. Mtoto wangu ako grade 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najua yale ninayoyaongea. Tulipitia hata sisi hiyo shida miaka 5 6, lakini kutoka hapo hakuna shida. Tunaaminiana. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiwa katika unaweza lala na njaa, lakini kule hakuna shida, hakuna atakayesikia kuwa hapo nje, kwa sababu mlipitia hiyo yote mpaka mkasimama. Kama vile mtoto anapoona watoto mdogo anatembea, anatembea, anasimama, anaanguka, hivyo hata ndoa ndivyo ilivyo. Si kwamba Mungu hawataki, si kwamba Mungu hakukuchagulia yule ulikuwa umemuomba, ni yeye. Salimia mwenzako mwambie ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unaanza kupanga mwingine, huyo ndio Mungu aliyekuchagulia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hizi, hata kama mambo yatakuwa ngumu namna gani, Mungu ndiye atakupatia njia ya kutokea. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13 inasema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Kwa hivyo Mungu anajua tunapitia matatizo, anajua tunapitia magumu, kwa sababu anajua ataleta njia. Badala ya afunge matatizo ya kuje, kile anafanya ni njia ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utapitia hali ngumu namna gani, unaona unapitia, hiyo ni saisi yako. Kama unampenda Mungu na unamjua, hiyo hali unayopitia sasa, wewe unaona ni ngumu mpaka unaona hata maisha yote ni yakae, basi nijiue, basi nifanye. Hiyo hali ni saisi yako. Hiyo si saisi yangu, hiyo ni saisi yako. Mungu anasema hawezi na hatakubali upitie kile hutaweza. Kwa hivyo hiyo unapitia ni kidogo tu. Mwambie mwenzako ni kidogo. Maana hata watoto wanapoenda kufanya mtihani sasa, hauwezi mtoto wa grade 9 afanye mtihani wa form 4, hiyo haiwezekani. Hiyo ni kumnyima haki na ni dunia. Na Mungu, si Mungu ni zaidi. Katika kitabu cha Psalms 32:8, 32:7.
Zaburi 32 mstari wa 7 nasema, ndiwe stara yangu, utanihifadhi na mateso, utanisunguza nyimbo za wokovu.
Tusimame hapo. Sitara ni nini? Sitara ni kifuniko ambacho unaweza kufunikiwa nacho. Sasa ndio anasema wewe Mungu ndiwe stara yangu. Anaposema ndiye stara yangu, kumaanisha hakuna msala utakao toka njia hii, hakuna utakao toka nyuma wala mbele, kwa sababu utakuwa umefunikiwa na Mungu.
Verse 8 inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Bwana asifiwe. Yeye Mungu ni yeye atakayekufundisha njia utakayo iendea, kwa sababu wengi wameenda katika njia isizofaa. Wengi wamechagua kazi ambazo sio zile Mungu anachotaka wafanye. Kwa hivyo wewe ulipoenda kazi ulienda, hata katika mahali ulipoenda uka rent katika hiyo nyumba, si wengi walioomba Mungu awapatie, kwa sababu mtu alikuja kukwambia kuna nyumba nzuri na pesa nzuri, wewe ukaenda, na uende ikawa si haikuwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu alipenda ukae katika hata ile hali ngumu, hata katika ile nyumba ndogo. Kuna mtu angekuja hapo na alete onda ikuinue, lakini wewe haukutaka kukaa katika akili yako na hekima yako, ukaondoka ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema yeye ndiye atakayetufundisha njia na kutuonyesha njia tutakayoiendelea. Isaiah 48:17. Isaiah 48:17.
Isaya 48:17 inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu wa Israeli, asema Bwana, ni mimi ninayekufundisha njia ya kupata faida. Hautafundishwa na mwalimu, hautafundishwa na mama yako, hata upigie mzee muulize sasa kazi mwanamke nifanye nini, hata kusaidia, hata pasta hawezi kusaidia. Mungu ni yeye anayefundisha watu njia za kufanya nini, za kupata faida. Unataka kupata faida katika kazi yako, mwite Yesu, mwite Mungu. Yeye anayeondoa hasara, sio mwanadamu. Wachawi, watu wa dunia hii wanaweza kuenda wakublock mahali, lakini Biblia inasema Mungu ndiye atakayekufundisha njia ya kupata faida. Ndiye ni yeye atakayekuonyesha kazi utakayoiendea. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Isaia 30:21, 30:21. 30:21.
Kitabu cha Isaya 30:21 inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika masikio yako, unajua hiyo ni katika hali ngumu. Sasa nitafanya namna gani Bwana? Mtoto ndio amefukuzwa shule, hali ndio hii, nafuatiwa, sina la kufanya. Sasa niende njia gani Bwana? Katika hiyo hali, Biblia inasema utasikia sauti ikikwambia, mwanangu, njia ndio hii, ifuate. Bwana Yesu asifiwe. Upande hapo 26.
26 inasema, na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara 7.
Bwana Yesu asifiwe. Hii inaitwa nuru ya mwezi. Ni katika ile hali ambayo hauwezi ukang'aa. Watu walikuwa wanakudharau, watu wako wanataka kukuona. Ni kama hata nguo ile unayovaa inajulikana. Hata mtu akikuonea kilomita 3 anajua yule ni fulani. Na anapokuja Hakuji kwa uzuri, anakuja kufanya nini? Kukuomba. Kwa hivyo ukimwonea pale na wewe unatokea hapa. Umejulikana mpaka nuru yako ikawa kama vile mwezi. Haiwezi kang'aa. Watu wakikuangalia wanaona hauna future. Hakuna mahali unapoenda. Lakini Biblia inasema, sio sikio kusema, inasema Mungu atakaposimamisha mapigo. Ndivyo inasema. Atakaposimamisha kupigwa, atakaposimamisha hiyo hali ya kusukumwa, itakuwa namna gani?
26, ndio hiyo 26 anasema, na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake.
Bwana asifiwe. Mungu anajua tunapitia mapigo. Na hata mengine ni yeye anayeyaleta. Anajua tunapitia mapigo. Kwa hivyo anasema wakati nitakaposimamisha mapigo, yule aliyekuwa anakamulika mwezi, yeye ambaye hakuwa anang'aa, ndipo his or her vision itashine kiwango cha maisha jua mara saba. Just imagine ulikuwa unang'aa kama mwezi, ung'ae kama jua mara saba. Ni kumaanisha watu wengi watakujia vitu kutoka kwako. Ndio Biblia inasema kitabu cha Isaiah 66, nuru imekuja, amka uangaze. Kwa sababu ukiangaza utaangaza mpaka mataifa, ndio mataifa watakapoona hiyo nuru, ndipo watakapokuja kwako. Na Biblia inasema usifunge mlango, kwa sababu wengi katika hao mataifa watakuletea vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwema, si ndio? Mungu anaweza piga watu wake kweli? Hapana, si ndio? Tusomee katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 5. Hebrews chapter 12 verse 5.
Waebrania 12 verse 5 imesema, tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marundia ya Bwana.
Bwana asifiwe. Biblia inasema ni kana kwamba umesahau yale maonyo ambayo yanasema usidharau unapokemewa na Bwana. Unapoenda mbele za Bwana, wakati mwingine tunapoenda katika wazazi wetu, wewe unamwambia dadi, kuna shida ile kubwa, ondoka hapo, ondoka hapo. Hiyo ndio kukemea. Hata wakati mwingine Mungu anakemea watu wake. Unaenda unalia, unamwambia Mungu, angalia fulani bila amenifanyia, baba anajua utampiga, ondoka hapo. Ndivyo Biblia inavyosema, mmeyasahau yale maonyo ambayo msilete shida mnapokemewa na Bwana. Sivyo inavyosema? Hivyo endelea.
Inaendelea kusema, wala usisimie moyo ukikemewa naye.
Bwana asifiwe. Wengine mnaleta shida sana mkikemewa na wazazi. Sasa ni Mungu mwenyewe anakukemea. Na unaambiwa usilete shida. Usilete shida wala usisimie moyo wako unapokemewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema tunafurahia tukipitia katika hali ngumu. Sasa wewe umeenda na mashinda yako, umesema mimi nataka Mungu, Mungu wangu anasaidia. Biblia inasema tuamini peke yake, kwa sababu kuna mwanamke aliyeamini, yule aliyekuwa anasumbuka miaka 18 akaenda akashika tu nguo, miaka 12 akamshika tu upinde wa nguo lake, akaamini na akapona. Sasa mimi naamini. Ukianza kuamini hivyo, Mungu anasema kwenda, unarudi. Lakini katika kurudi kwako, Biblia inasema usilete shida. Kwa nini usilete shida?
Mstari wa 6 inasema, maana yeye ambaye Bwana umpenda umrundi, naye umpiga kila mwana amkubalie.
Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja wa ndugu. Biblia inasema Bwana umrundi. Kuwa kumrundi ni kumchapa, ni punishment. Anasema anamchapa yule ambaye amempenda.
Na yule amkubalie. Sasa wewe ambaye unaogopa kupigwa na Bwana, kama Bwana hakupigi ni kama Bwana hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka ulipokuwa mtoto vile baba yako alikuwa anakuchapa ama mama yako alikuwa anakuletea shida? Wangapi waliletewa shida na baba zao ama mama zao? Wengi hawapo. Kwa maana wale wanaoinua mikono baba zenu wako hawakuwapenda. Maana Biblia inasema uongo. Inasema yule mtoto ambaye baba anampenda umrudi ili asiharibike. Kwa hivyo ukiwa wewe hakuchapwa na mzazi ukiwa mdogo, mzazi hakukupenda. Wewe ulisema alikupenda lakini hakukupenda. Hata ukiona uko kwa Mungu na hakuna naye auchapi, Mungu hakukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ama si mimi. Yesu mwenyewe ataeleza zaidi. Hiyo hiyo tu.
Tuendelee, turudie 5.
Endelea.
Tuendelee mbele mstari wa 7. Ni kwa ajili ya kurundiwa mwastahimili Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Endelea tu.
Mstari wa 8. Basi kama mkiwa hamna kurundiwa ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu nyinyi, wala si wana wa halali.
Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa neno haramu? Neno haramu ni, naweza sema neno fake. Huyu mtoto ambaye alizaliwa nje ya ndoa, ndio Waswahili wanamuita mtoto haramu. Kwa hivyo kwangu mimi Mungu sio anko, kwangu mimi ni baba. Kwa hivyo atakaponichapa, nimechapa na nani? Na baba, sio anko, sio watu wa kwetu, nimechapa na nani? Na baba. Na baba yangu naye ni Mungu. Na Biblia inasema ni nani ambaye arundiwi na Bwana? Ikiwa nyinyi hamrundiwi na Bwana, sasa nyinyi watoto ni haramu. Kwa hivyo kwa Kimeru tunaita ngirani. Kama wewe haupigwi, sasa wewe ni kama hauko, ni kama wewe ni kitu bure. Bwana asifiwe. Unapopitia hii hali ngumu ndipo utakapomjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe ushuhuda kidogo. Mimi nilipitia mashinda 2018, 2017 na 2018, miaka mbili. Mtoto wangu alipitia katika mashinda mengi, alikuwa anapoteza fahamu. Sasa wakati wa usiku alikuwa anachekacheka tu, anachekacheka tu, mara moja ananyamaza. Tunakimbia, tunakimbia, wewe mshike mwingine mshike, tukikimbia vika pikipiki ni saa 9 usiku. He, mimi mama nakuomba, niombe nini? Niombe nini? Mungu alikuwa ananibariki kidogo, siku kwanza chakula na mavazi, mambo kidogo kidogo. Sasa kuwa nashinda kuomba, Baba ni asante. Asante Mungu wangu, wewe ni mwema, unanijua na nakushukuru Baba. Asante, nipe usingizi wa kutosha katika jina la Yesu. Nalala. Lakini hiyo shida ilipokuja wa ndugu, mimi nimewahi funga, niache chakula na Mungu amenibariki. Ya nini? Ndio uwe nini? Lakini hiyo shida ilipokuja, sikufanya kwa kukupenda, ilibidi nifunge, ilibidi niende katika milima mingi ya kuomba, ilibidi hasa niache watu wale tuliokuwa na wao, ikabidi nikae na wale wanaoniambia utafanya nini ili mtoto apone. Bwana Yesu asifiwe. Hicho tu ndicho kitu nilikuwa na katika akili yangu, nitafanya nini huyu mtoto akue sawa sawa. Lakini Mungu alihakikisha nitapitia mambo mengi. Wakati mwingine pastor alikuwa tunaongea naye na msumbua na maswali, na simsumbue ati hata nijue ya aache kusumbua watu tusikie wewe. Maana naye ndio inabamba kweli kweli. Sasa pastor naye anaongea na yeye, Mungu ambariki na sauti, anaongea na sauti kubwa, hataki hata tusikie. Sasa wasee wengine nao walikuwa kaa hapo, walikuwa nao wanataka kusikiliza neno. Mimi sikuwa nataka kusikiliza neno. Na wengine hapo, sasa tulikuwa na watu wengine wa university hapo, wanaandika maswali mengi, tunaenda tunagonga maswali, tunamletea. Tukimletea na yeye, Mungu alimsaidia anajibu chote. Sasa kuna pastors wengine walipokuwa wanakuja, wanaposikia hivyo, tunamwambia huyo pastor tutamwandama na maswali, lakini tulimwandama tumeshindwa na yeye. Hata na yeye wakaja karibu watano. Wakikuja tunawapiga wanaanguka. Lakini pastor hakuanguka. Hiyo yote aliyekuwa anaongea hivyo vitabu vyote, kumbe ni Mungu alikuwa anamtumia ili nami anifundishe. Na nilipohitimu mtoto akapona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe najua tutaombewa kwa sababu na mimi nasema niko shule, niko grade 8, si amaliza. Kuna wengine wako grade 2, 3, 4. Kuna yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ogopa, lakini mimi niko shule ninasoma. Kuna mengine hata nikisoma Biblia sitaelewa mpaka nipitie hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomfukuza mke wako unapitia hali ngumu kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakupikia, yeye ndiye alikuwa anaosha vitu hapo, anatengeneza chakula, anakuoshea nguo, mambo mengi tu alikuwa anafanya. Lakini ukimfukuza ndipo utajua, hey, kumbe huyu mama alikuwa anafanya kazi, kumbe huyu alikuwa anafanya kazi. Sasa ile haraka haraka yako ulikuwa nayo kuongea mbaya, kupigana, utaacha. Na hiyo ni mojawapo ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah 54 kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema nilikuwa nimewaacha kidogo. Anasema nilikuwa nimewaacha kama mwanamwali ambaye ameachwa, ni mjane ameachwa akiwa na miaka si mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mimi nakuja na nitawasaidia na nitawasamehe. Mlikuwa hata mmechakaa, lakini nitawapaka rangi kama yakuti samawi, ile rangi ambayo inametameta. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana wa majeshi kwa sababu neno linasema katika kitabu cha Isaiah 54 mstari wa 13, anasema ni mimi nitakawafundishia watoto wenu. Hata sisi Bwana ni watoto wako, tufundishe. Tufundishe Baba mbinguni njia tutakayoendea, utuambie njia tutakayoendea ni hii Bwana. Ni kwa sababu Baba, bila wewe sisi tutapotea, bila wewe tutapoteza njia. Yamkini hata sasa tumepoteza njia mfalme, turudishe katika njia Baba. Wengine walienda Baba wakaingilia katika njia ya exit badala waingilie njia ya kuingia mtakatifu wa watakatifu. Tunakuomba ukaturudishe katika hali yetu mtakatifu Bwana. Neno lako linasema katika hicho kitabu cha Isaiah ya kwamba Baba mbinguni ni wewe utakayetupatia kudhibitika. Tukadhibitika mfalme, wacha tukadhibitika katika ndoa zetu, wacha tukadhibitika katika kanisa lako, wacha tukadhibitika katika ndoa zetu mfalme. Tusipigane, tusiumishwe, tusiharibiane sifa mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu Bwana. Najua Baba sio mapigo yote yanayoletwa na wewe Bwana, mengine yanayoletwa na Ibilisi, lakini neno lako linasema hakuna silaha itakayoundwa kinyume chetu ambayo Baba mbinguni itakayofaulu. Neno lako linasema hata ile sauti itakayoongea, hata ule ulimi utakaoongea Baba Yesu Kristo, neno lako linasema utalihukumu. Yaani yale maneno ambayo yatakapokuwa yakisemwa ya kwamba hakuna mahali nitakapoenda, neno lako linasema utayahukumu na mtu wako ataenda. Baba wa mbinguni, unajua tunapopitia katika hali ngumu, ingekuwa ya kwamba tuna borrow capacity. Yesu Kristo, mtu ambaye hajawahi pata shilingi milioni 1, hata ukimpatie utamtoa Baba wa mbinguni uhai, kwa sababu ajue ataitumia namna gani. Ndio tunajua Baba wa mbinguni kile unachotufundisha ni kwa sababu unaenda kutubariki, na ile baraka Baba wa mbinguni unaenda kutubariki nayo tutaweza kuimudu, tutaweza kufanya kazi nayo vizuri, tutaweza kushikilia vizuri. Ndio maana tunatupitia katika hali hii Bwana, tunakushukuru. Ninafurahi katika hii hali Baba wa majeshi, kunionyesha niko shule, kunionyesha mimi ni mtoto wako ambaye unayemkubali, kama vile wazazi wetu walivyokuwa wanatupiga, walipokuwa wanatuchapa Bwana, hivyo hivyo ndivyo unavyotuchapa Mfalme, kwa sababu unatupenda katika jina la Yesu Kristo. Najua Baba, nilipopitia katika hali ngumu na watu wengine walipopitia katika hali ngumu, wengine walihukumu. Neno lako linasema katika kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 13, Daudi anasema adui zake walipomdhihaki, walipomfanyia vitu vibaya, yeye ni kuomba aliomba, lakini maombi yake yalimrudia yeye. Ninakuomba mtu wa Mungu, unapopitia katika hali ngumu, wewe usiende kuwatukana watu, usiwaongeleshe watu mbaya, kwa sababu huyo mtu unayeongelesha mbaya, siku ya kesho utahitaji msaada kwake. Ni nani Atakayekusaidia? Watu wa Mungu, tusiwe watu ambao tunayo akili ndogo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia 10 mstari 21, neno linasema wachungaji walienda katika akili zao, hawakuuliza kwa Bwana, hivyo walipotea. Watu wa Mungu, ninakuomba usiende vile unavyotaka, enda vile neno la Mungu linavyotaka, kwa maana unapitia katika hali ngumu, ili Bwana akusaidie, ili Bwana akuelimishe, kwa sababu naye shule ya Mungu ni nzuri. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Methali 23:23 ya kwamba tununue mafundisho wala tusiyauze. Nunua mafundisho. Unapopitia ile hali unayopitia ni mafundisho, ni kwa sababu utakuwa na watu wengi ambao hata kama kuna pesa za hizi na wewe haupendi watu, ile pesa uliyo nayo Mungu ataishusha ili uweze kusaidia watu nayo, ili nao pia uweze kusaidiwa, ndio ujue watu wanahitaji msaada, ndio Mungu akupatie vitu vyake. Kabla haujapitia katika mateso hautamjua Bwana, lakini unapopitia katika hiyo hali ndipo utakapomjua Bwana. Usiwe na mtu wa kukata tamaa, kwa sababu neno la Bwana linasema tusikate tamaa. Ni kwa sababu yeye anasema katika kitabu cha Isaia 30 mstari 26 ya kwamba yeye atakaposimamisha mapigo, yeye atakapofunga hayo mambo yanapokusumbua, wewe utang'aa. Ninakuhakikishia utang'aa, ninakuhakikishia mambo yako yatakuwa mazuri. Yeye ni Mungu. Biblia inasema yeye ni Mungu, anawasikia wale wanaomuita. Daudi alipokuwa akipitia katika hali ngumu, katika kitabu cha Zaburi 6 mstari wa 5, anamlilia Bwana, amwambia mimi nimenyauka, lakini Bwana kumbuka, katika mautini ama katika kule kuzimu hakuna anayekushukuru. Mungu anajua hakuna mtu atakayemshukuru anapopitia katika hiyo hali ya kufa. Mungu hatawahi kutaka wewe ukufe. Hiyo hali unapitia ndio unaenda kutokea katika hali nzuri. Ewe mtu wa Mungu, kunaye akaja akakufa kwa sababu yetu, jina lake anaitwa Yesu. Yeye anakujua, yeye anakuita mtoto wangu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa 38, alikuja kwa ajili ya wale wanaoona wasione, bali wale wasioona waone. Alikuja kwa wale ambao hawana kitu wakapate. Alikuja kwa wale ambao wanapitia katika hali ngumu, mambo yao yaweze kunyooka. Yeye ni Yesu, yeye anatupenda. Hakuna mwingine anayetupenda zaidi yake, hakuna mwingine tunayemtarajia. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 1:3 mstari wa 2 ya kwamba yeye Mungu ameinua neno lake zaidi ya jina lake. Anaposema atakubariki, hakika ni kuhakikishia atakubariki. Neno la linasema katika kitabu cha Hesabu ile mstari chapter number 23 verse 19 ya kwamba Mungu si muongo, Mungu si kama mwanadamu. Anapokuambia atakubariki, hakika atakubariki, na hakuna mtu ambaye atakuja na kupinga ama kuzuia baraka zako, kwa sababu anaitwa Mungu. Neno linasema katika kitabu cha Danieli ile sura ya 10, anasema malaika alipotumwa na ile kitu ambacho Danieli alichokuwa akitaka alizuiliwa, lakini Mungu alituma mtu wa kumsaidia na kuhakikishia siku ya leo upitie katika hiyo hali ngumu, ili ukasimame, ili ukamalizie vizuri, na kuambia kuna mtu ambaye anaitwa Daudi alipitia katika hali ngumu, lakini mwisho wake alimalizia vizuri. Kuna mtu anayeitwa Yusufu alipitia katika hali ngumu zaidi, lakini alimalizia vizuri. Ni wengi waliopitia katika mashinda, lakini walimaliza vizuri. Kuna wao hawakupitia katika shida yoyote. Mmoja anaitwa Sauli, yeye alipitia, alikuwa tu anaenda kutafuta punda za babake, akaambiwa na kamwagiwa mafuta akawa mfalme. Angalia vile mambo yake yalivyofanyika, walikosana na Mungu. Hata yule anayeitwa Solomoni walikosana na Mungu, kwa sababu naye hakupitia katika hali yoyote. Wewe unayepitia hali siku ya leo, hali ngumu, Mungu alikutayarisha na kutayarisha na kuhakikishia utamaliza vizuri, na kuhakikishia utakuja kusimama. Angalia na wende ugugu katika wale matajiri wengi wengi walipitia katika hali ngumu, wengine walilala njaa, wengine hawakuwa na kitu, wengine hata walifukuzwa, wengine hata walitupa nje usiku, lakini ndio matajiri siku ya leo. Wewe unayepitia hiyo hali, na kuhakikishia utatoka kama vile Mungu aishivyo, utatoka, na kuhakikishia utatoka katika jina la Yesu Kristo. Lakini kama ni Ibilisi anayeleta hayo mambo Tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Yeye Bwana ametupa nguvu na mamlaka ya kukataa chochote kibaya, ametupatia mamlaka ya kung'oa kile ambacho si yeye hakupanda. Baba, katika hali hii, ikiwa sio wewe Baba, ninainua katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninapopitia katika hali ngumu wakati wowote, ikiwa sio wewe Bwana, nitainua katika jina la Yesu Kristo. Unisaidie mtakatifu wa watakatifu, maana wewe ni Mungu na mwenye vyote. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya ambavyo unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
unaweza, mambo zaidi ya hakika Bwana, wewe unaweza kutenda zaidi ya vile nilivyoomba. Neno lako linasema katika kitabu cha Efeso 3 mstari wa 20 ya kwamba unaweza kufanya na kutenda zaidi ya vile tunavyowaza. Wewe ni Mungu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote. Wewe mwaminifu, tumbe waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote. Wewe mwaminifu, tumbe waweza, waweza, waweza mambo yote.
Nataka uje Mungu tuombee na pastor atupe nguvu ili tuweze kumaliza darasa. Kwa sababu ukikataa utakaa katika hiyo darasa sana. Sasa aje tuombewe ndio tuweze kuenda kwa next level. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo, ikiwa ni wewe ni mmoja, tafadhali kuomba kuja ndio tuombewe pamoja. Si wewe nitakuombea, pastor atatuombea zote kwa sababu pia mimi nasema niko shule. Karibu.
Yes. Kama kuna jambo ambao uko nalo, umesikia ya kwamba shida saa ingine ni mafundisho, inatufundisha katika mambo. Bwana Yesu asifiwe. Inatufundisha vile tunakaribia Mungu, ya kwamba wakati Mungu anatuletea shida si ya kwamba ametushukia, ni kwa sababu Mungu anatupenda aturekebishe. Na ndiyo maandiko yanasema, yaani Biblia hapo inasema ya kwamba usikasirike wakati unapokemewa, wakati hata matatizo Mungu anakuletea, kuna mpango ako naye kwa sababu ya maisha yako. Si ya kwamba Mungu anataka uteseke, si ya kwamba Mungu anataka ukae katika hiyo hali, ni ili uweze kukomaa. Umesikia vizuri vile amewaambia ya kwamba alikuja, wanaandika kitabu kuja kunijaribu, na wakati anakuja kunijaribu mtoto wake akona shida, na kabla asikie neno la kuokoa, asikishi neno, wanakuja kunijaribu. Sasa hivyo Mungu naye akaleta hiyo matatizo zaidi ili aweze kukaa katika matatizo, na siku ile alielewa, akakubali Kristo na akalikubali neno na akakaa katika Kristo, shida ikaondoka. Leo kaa katika Kristo, wacha kukaa katika maneno ya watu wanayekuambia fanya fanya, wachana na wao. Kubali Bwana Yesu, idumu katika Kristo, lishike neno la Kristo na hizo shida zako zitaondoka. Mimi nakuhakikishia shida zako zitaondoka. Shida yako ni wale watu ambao wa sababu uko nao wanakupeleka katika mambo si yako, wanakuweka laini si yako. Leo nakuomba usikize neno wewe. Kuna wengi wanakuja kunijaribu hapa, kuna wengi wanakuja kuona pasta hapa, kuna wengine wananiona kama kawaida, na kila siku wanakuja tu kusikiza hayo maneno. Walikuwa tunakaa nao, lakini wanaweka rege kunienjoy. Na kama wewe umekuja hivyo kuwa ni sainio, badilika leo na Yesu akuokoe na akuinue.